Unaona mtu wa Mungu, ukimchukua kuku
You know, people of God, if you take a chicken
ukamfunga miguu
and bind the leg 7 days, they're there, still there.
siku 7, amekaa hapo amefungwa miguu, Ukija kumfungua
When you turn it off, they will never go away.
hatoki hapo, Bado anakaa hapo,
They will still stay there.
Kwa sababu kamba sio ile tena uliyoifunga,
Because the rope is not what you have tied him.
Imehamia hapa.
Yes.
Changed and went to the head.
Haleluya.
Amen.
Iko wapi?
It's in the head.
Kamba sio hiyo tena, Na hii ni mbaya kuliko hiyo,
The rope is not there. And the rope from the head is very bad more than the one in the leg.
na hiyo haiondoki kwa kuombewa, inaondoka kwa mafundisho sahihi.
It's not removed by prayer. It's removed by the right teachings.
Amen.
Watu wengi wamepona, wamefunguliwa, lakini ugonjwa wanaouona uko hapa sio huo ugonjwa uko hapa.
A lot of people are healed. They are delivered. But the sickness that they see is not what they see.
Nataka mafundisho haya ulisikilize vizuri sana.
But it is I want this to listen very carefully.
Unaposikiliza mafundisho yanaua ugonjwa ulio kwenye akili, ugonjwa ulioingia kwenye ufahamu, ugonjwa unaouona kwenye jicho la kichwani.
When you listen to the teaching, they kill the disease that is in the head. They kill the disease that is in our understanding. They kill the disease that you see
Haleluya.
Amen.
with the eye of your head.
Sema ugonjwa
Say the sickness.
Ugonjwa.
lazima ufe
It must die
Lazima ufe.
hapa.
in my head.